Umoja wa Mataifa umesema kwamba Jumapili vifaru vya kivita vya Israel vililipuka katika lango la kituo cha jeshi lake la kulinda amani kusini mwa Lebanon. Shutuma hizi ni za hivi punde za Israel kukiuka utaratibu wa mashambulizi ambayo yamekuwa yakilaaniwa na washirika Israel. Kikosi cha kulinda amani cha nchini Lebanon cha UNIFIL kimesema vifaru viwili vya Israel aina ya Merkava viliharibu lango kuu la kituo kabla ya mapambazuko ya Jumapili asubuhi. Taarifa imesema kwamba baada ya vifaru kuondoka, makombora yalilipuka umbali wa mita 100 kutoka kambini na kutoa moshi mzito uliosambaa kwenye kambi na kuwaumiza wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa na kusababisha wafanyakazi 15 kuhitaji matibabu licha ya kuvaa barako za gesi. Katika kukwepa lawama, jeshi la Israeli limesema wanamgambo wa kundi linaloungwa mkono na Irani la Hezbollah liliwarushia vidhibiti makombora ya vifaru wanajeshi wa Israel na kuwajeruhi 25 kati yao, na kwamba shambulio hilo lilikuwa karibu sana na kituo cha UNIFIL na tanki ambalo lilikuwa likisaidia kuhamisha majeruhi chini ya moto ndilo lilirudishwa kwenye kituo cha UNIFIL na kulipuka kisha kusababisha matatizo hayo. Haikuwa kuishambulia ngome wala kujaribu kuingia kwenye kambi, bali ilikuwa tanki lililokuwa na moto mkali lililosababisha majeruhi wengi. Msemaji wa jeshi la kimataifa Nadav Shoshan aliwaambia waandishi wa habari. Katika taarifa, jeshi limesema lilitumia vioo vya kujikinga na moshi ili kutoa ulinzi kwa ajili ya kuhamisha wanajeshi waliojeruhiwa ili kuondoa hatari ya kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa. Jeshi la Umoja wa Mataifa limesema shambulio lolote la makusudi dhidi ya walinda amani ni ukiukwaji mkubwa wa sheria ya kimataifa ya kibinadamu na azimio nambari 1701 ambalo lilianzisha ujumbe huo. Taarifa ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliyoituma kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres mapema jana Jumapili ilisomeka: wakati umefika kwa wewe kuondoa UNIFIL kutoka ngome za Hezbollah na kutoka katika maeneo ya mapigano. IDF imeomba ombi hili mara kwa mara na imekuwa ikikataliwa mara kwa mara, jambo ambalo lina athari ya kuwapatia magaidi wa Hezbollah kutumia binadamu kama ngao yao, iliongeza taarifa hiyo. Hezbollah ambayo Israeli imekuwa ikipigana nayo ardhini kusini mwa Lebanon tangu ilipoanzisha uvamizi mwanzoni mwa mwezi huu, inakanusha shutuma za Israeli kwamba inatumia ukaribu wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa kujilinda. Mzozo kati ya Israeli na Hezbollah ulianza tena mwaka mmoja uliopita wakati kundi linaloungwa mkono na Irani lilipoanza kurusha makombora kaskazini mwa Israeli kuunga mkono Hamas mwanzoni mwa vita vya Gaza, na umeongezeka kwa kasi katika wiki za hivi karibuni. Runinga ya N12 News imesema kwamba siku ya jana Jumapili, shambulio la ndege isiyo na rubani lilijeruhi takriban watu 20 katika mji wa Binyamina kaskazini mwa Israel. Nayo serikali ya Italia imesema kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo Giorgia Meloni, ambaye kwa kawaida ni mmoja wa wafuasi wa Israel kati ya viongozi wa Ulaya Magharibi, alizungumza na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwa njia ya simu na kukemea mashambulizi yasiyokubalika ya Israel. Naye Netanyahu alimwambia Giorgia Meloni kwamba anajutia madhara yoyote waliofanyiwa wafanyakazi wa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa UNIFIL nchini Lebanon. Israel itafanya kila juhudi kuzuia majeruhi kwa UNIFIL na itafanya kile kinachohitajika kushinda vita, Netanyahu alisema kupitia X, zamani Twitter. Italia ina zaidi ya wanajeshi 1,000 katika kikosi cha wanajeshi 10,000 cha UNIFIL na kuifanya kuwa moja ya wachangiaji wakubwa wa wafanyakazi. Ufaransa na Uhispania ambazo kila moja ina takriban wanajeshi 700 katika kikosi hicho, pia imelaani mashambulizi ya Israel. Kuwepo kwa UNIFIL kunawaweka walinda amani kutoka nchi 50 katika hali mbaya katika kikosi kilichoanzishwa awali kusini mwa Lebanon mwaka 1978. Eneo hilo limeshuhudia miongo kadhaa ya migogoro ambapo Israel ilivamia mwaka 1982 ikikalia kwa mabavu kusini mwa Lebanon hadi mwaka 2000 na tena kupigana vita vikubwa vya wiki 5 dhidi ya HEZBOLLAH mwaka 2006 ambavyo vilimalizika kwa usitishaji mapigano uliosimamiwa na UNIFIL. Serikali ya Lebanon inasema zaidi ya watu 2100 wameuawa na 10,000 kujeruhiwa katika mapigano ya mwaka mmoja, haswa katika wiki chache zilizopita. Idadi hiyo haitofautishi kati ya raia na wapiganaji, lakini inajumuisha idadi kubwa ya wanawake na watoto. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin katika mazungumzo na Waziri wa Ulinzi wa Israel Yoav Gallant siku ya Jumamosi alionyesha wasiwasi mkubwa kuhusu ripoti ya majeshi ya Israel kufyatua risasi kwenye kambi ya walinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa na kuitaka Israel kuhakikisha usalama wa walinda amani hao na usalama wa jeshi la Lebanon ambalo si sehemu ya mzozo wa Israel na HEZBOLLAH. Jeshi la Israel tayari limewaambia walinda amani wa Umoja wa Mataifa kuondoka eneo hilo na kuwataka kuhamia umbali wa kilomita 5 kutoka mpakani. Mvutano ukiendelea kati ya Israel na HEZBOLLAH. Wakati huo huo, bado eneo lote la Mashariki ya Kati liko katika hali ya tahadhari kwa Israel kulipiza kisasi dhidi ya Iran baada ya shambulio la Oktoba 1 ya kombora la masafa marefu lililorushwa kujibu mashambulio ya Israel dhidi ya Lebanon. Hii ni Msasa Media Kimataifa. Endelea kuwa nasi kwa habari za kina na za uhakika kwa saa 24 siku 7 za wiki. Kama bado haujasubscribe, unaweza kufanya hivyo sasa ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Kwenye mitandao ya kijamii tunatumia Msasa Online to follow, comment na share. Msasa kisasa zaidi.